Wakati unakupitia, au sivyo? Lazima kama ni nywele, kama ni kucha, kama ni kitu gani itaota. Kwa hiyo wakati hususia yake ya kwanza ya wakati ni saria, au sivyo? Yamdi saria. Wa pili in madha la yaud, au sivyo? Ndio kawaida ya wakati jinsi ulivyo. Na sifa yake wakati jinsi ulivyo wenyewe ni sayyid, wakati ni sayyid. Ndio wakasema ni kasaifi, wakati ni sayyid. Kwa maana sayyid ndio anakuhukumu. Ni kama upanga, ukitaka ubishane na wakati utadhurika wewe. Na kawaida ya wakati hivyo, au sivyo? Alafu namna hiyo. Sasa mahususi ya mafuta ni haya. Na akasema vile vile yakadu zaituha, yakaribia mafuta yake hayo yudhiku kutoa ngano, yaani vile ukiyatizama, walau lam tamsashu nar, japo hayajaguswa au hayajapatwa na nini na moto, liswafaihi, kwa ajili ya ule usafi wake. Nuru bihi ala nuru, nuru bihi ala nuru, maanake nuru ala nuru juu ya nini? Ya nuru. Maana yake tokea mwanzo ilikuwa nikimtizama mwisho na alfahamu, na muda wetu naona unakimbia. Aliposema nuru ala nur, maana yake ni nurun fawqa nuri, faqad ijtamaa nuru siraji wa husnu sujaja wa safau zaiti, yote imepatikana. Nurun ala nur, kwa maana kumekusanyika, kuna nuru siraji, kuna nuru ya ile taa, alafu kuna husnu sujaja, uzuri ile kandili, alafu wasafau zaiti, kuna usafi yale mafuta yaliyofanyika kufanya nini? Kuwashia. Ni nurun ala. Hivyo ndugu zangu, tukitaka sisi tuwe watu, niwaambieni, ukitaka kuwa mtu jielekeze kwa Rabbul Izza, utapata nurun ala. Umepata matatizo, mwelekee nani? Yuko jamaa mmoja alipata shida kubwa sana. Yeye alikuwa maskini fulani, alipata maskini, alipata tabu sana. Basi alhamdulillah, kwa sababu mambo wakili yapo, akawa na mke wake. Yule mke akawa anamsaliti, anatembea na tajiri mmoja, tena fahimu, anafanya zinaa pale, anaweza akaja mpaka nyumbani, twende bwana, twende. Yule bwana akakaa usiku amechoka, akasema, Mungu, hivi wewe Mwenyezi Mungu, mimi nilikwambia uniumbe? Sasa maneno haya, akasirika huyu. Mungu, wewe nilikwambia uniumbe. Mungu umeniumba kwa uwezo wako, mimi nadhalilika katika dunia. Kama umeamua nidhalilike hivi, basi sawa, mimi nimekubali, sawa, hakuna shida, lakini najua wewe ni Rabbul Izza, wewe ni muweza wa kila kitu. Kama umeamua mimi nidhalilike hivi, haya basi. Wale mabwana walipochukua na yule mwanamke kule, nyumba ile iliungua na wote wakafa kule. Dua mustajabu sio mustajabu? Rabbul Izza, nurun ala, jiegemeze tu kwa Mwenyezi Mungu. Mambo yako yote, maisha yako yote, ukiona huna hela mwambie nani? Mwenyezi Mungu. Ukiona ndani ya nyumba yako matatizo yamekuvaa, mwelekee nani? Lakini Mungu yeye anachotaka kitu kimoja, unachokisema kitoke wapi? Basi yaani ndio kanuni yake. Mwenyezi Mungu yeye anataka ikhlasi tu. Yeye Mungu ametupa ulimi, kwa sababu walio na ulimi ni wengi. Makafiri wana ulimi, wanafiki wana ulimi, wacha Mungu wana ulimi. Sasa huu ulimi ukizungumza uwe umewasilishwa na nini? Na moyo. Hata kama ni kumsomea mtu Qur'an, mtu ana matatizo yake, kumsomea Qur'an, au sivyo? Hapo walikuwa wakisoma kama siku na sherehe, walikuwa wakisoma tu aya moja, laisa laha min dunillahi, basi mtu anashika tu hivi, laisa laha min dunillahi kashifa, basi mtu anapona. Sasa hivi unaweza kusoma mswahafu mzima, au sivyo? Qadir, au sivyo? Nuru ala yahdi Allahu linurihi man yasha, Mwenyezi Mungu anamuongoza linurihi, kwa nuru yake, kwa maana ni dini Islam ndio nuru ya linurihi, bi maana ni dini Islam. Mwenyezi Mungu anaweka wazi.
Wayadribu Allahu al-amthala, na Mwenyezi Mungu anaweka wazi mifano linasi, kwa watu. Wallahu, na Mwenyezi Mungu bikulli shay'in alim, kwa kila kitu yeye nani ni muweza. Ukweli katika siku ngumu niliyoipata ni leo, niseme hivi, niseme jamani, nilikuhurumiwa sana. Nilikuwa naongea na kaka yangu ofisini hapa, katika siku ngumu ya Mwenyezi Mungu anatoa mfano, alafu wewe ufuate ule mfano anaotoa, au sivyo? Ni leo. Na inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kheri, atupe nuru katika mioyo yetu, atujalie kuwa ni katika watu wema, kubwa kuliko yote, tukafufuliwa peponi pamoja na Nabii Muhammad. Hakuna kitu ambacho ni kizuri, hakuna ladha, niwaambieni Waislamu, hakuna ladha umewahi kuionja kama ile siku ya kwanza unakanyaga unyayo wako wa kwanza unakanyaga peponi. Hakuna ladha kama hiyo. Ani siku ile ndio unyayo wa kwanza unaingizwa peponi, wa akhiru da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin. Unaukanyaga unyayo peponi siku ya kwanza, hakuna kama hiyo. Kama mtu aliyekwenda hija, mtu aliyekwenda hija muulize, siku ya kwanza ndo anaiona Al-Kaaba, mwili wake jinsi unavyosisimka. Yaani ukifika Maka shehe, ndio unaiona mara ya kwanza Al-Kaaba, mwili unakucheza hivi, unasisimka. Inshallah wale ambao tumekwenda turudi tena Maka, na wale ambao hatujaenda inshallah Mungu atupeleke Maka. Mpango wa kusema sina hela hakuna, wewe weka nia, weka nia, sema mimi nataka kwenda wapi? Maka. Mimi alhamdulillah sina hela lakini nimekwenda. Sheikh Abdul amekwenda, Sheikh Abdullah Sadiq amekwenda, na wengine masheikh hapo wamekwenda. Alhamdulillah. Ukitaka kwenda ndio utaona, alafu utajifunza vidume wanafunzi wa Mtume Muhammad waliokuwa na imani rasikh katika nyoyo zao, walivyochimba kwa mfano kama yale mahandaki siku ya Ghazwatul Khandaq, handaki la mita sijui ngapi, alafu kwenda chini na makafiri wanakuja, lakini watu walichimba, makafiri wakaruka, hata baadhi yao wakaruka. Walivyoruka, Sayyidina Ali na Amr ibn Abd Wud, Sayyidina Ali anamwambia Rasulullah, huyu asitusumbue Amr ibn Abd Wud, mimi nitakwenda kupambana naye. Hawa ni katika wale watu waliopata katika nyoyo zao imani, nurun ala nuri yahdi Allahu li nurihi man yasha. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie. Wafaqana Allah.